Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, hii ni Kenya Digital News na Penina Rasugu Media, na leo hii tunazungumzia mambo ambayo yameweza kutokea jana. Tumemwona Uhuru Kenyatta baada ya muda mrefu bila kukuja na kuzungumza na Wakenya. Jana tumemwona na kile ambacho kilifanyika hakikuwa kimetarajiwa. Aliweza kupatana na Rigathi Gachagua na leo hii tupo hapa tuzungumze na Pastor ama Bishop Israel atuambie ni nini kinapangwa pale mbele, kwa sababu alizungumza mengi hapo jana. Karibu sana Bishop.
Asante sana. Nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ambayo amenipa. Karibuni hapa hivi Kenya Digital News na Penina Rasugu TV. Niko hapa siku nyingine pia. Mimi natumika, niko tu hapa kama sauti ya Mungu kwa sababu ya mambo yanayoendelea, kwa sababu ya nchi ya Kenya. Na tukiangalia katika kitabu cha Amosi 3 mstari wa 7, neno la Mungu nasema hivi kwamba Mungu hafanyi neno lolote bila kuwafahamisha manabii na watumishi wake. Tunaangalia katika nchi ya Kenya mambo mengi sana kabla yatokee. Kuna watu ambao walinenewa na manabii lakini wakaonywa na manabii, lakini nchi ya Kenya imekuwa nchi ya kupuuza manabii wa Kenya wa Mungu, na sana sana wanapokea manabii wa uongo. Na ukiangalia nambari kubwa ya watu sasa hata katika serikali hii yetu wanashabikia sana manabii wa uongo, mashabiki watumishi wa Mungu wanaowaambia ukweli, wanaopa mwelekeo mzuri wa kupita, wa kuelekea, wa kusonga mbele. Na tunamtazama kunaye rais aliyekuwepo, Rais Uhuru Kenyatta. Watu walisema ndio ni mlevi, lakini kuna kitu moja nitamwambia kwamba Uhuru licha ya kwamba alikuwa mlevi, lakini Uhuru ni mtu ambaye pia alikuwa anamwogopa Mungu. Na mimi nazungumza habari ya kumwogopa Mungu. Kuna tofauti ya kumcha Mungu na kumwogopa Mungu. Mtu anayemwogopa Mungu huwa hafanyi jambo tu la kujipendeza yeye mwenyewe, anafanya jambo la kuwafurahisha watu ama la kuwafaidi watu. Na utakuta kwamba miradi ambayo Rais Kibaki aliacha ni unakuta kwamba Rais Uhuru aliichukulia na kuweza kuimalizia mingine, na ile iliyosalia njiani mpaka saa hizi bado ipo tu, mnaona tu bado ipo, hakuna yoyote ambaye amechukulia mahali pale. So unakuta kwamba rais alipoondoka, alipokuwa anaondoka, akaambia watu, akawaambia kwamba ninawaambia watu wangu na munisikilize. Na akawapatia direction ya kufuata. Lakini alipowapatia direction ya kufuata, walimwasi na wakamchekelea, wengine wakamwita mlevi, wengine wakamwita mtu ambaye hajui anachofanya. Na alipoona wanapotea, aliwaambia na akasema kwa Kikuyu, na msemo wenyewe ni usema hivi, akaambia watu ando aitu mangai murite murite, na akasema ni murinjetha, ha? Na akasema yani, nataka nitafsiri na sasa mimi niongea kwenye Kikuyu kwa sababu jambo la kwanza nashukuru Mungu kwa sababu ya kuniwezesha kujua makabila kadha wa kadha katika nchi ya Kenya. Aliwaambia kwamba kama wakati mmepotea ni sasa, na wakaambia mtanitafuta tu na mimi nitakuwepo, na nitawaambia si niliwaambia? Na ni kweli walifika mahali na wakaanza kumtafuta Uhuru, na wakaanza kutafuta ushauri wa mtu ambaye waliona kwamba alikuwa anawadanganya. Na tunashukuru Mungu kwamba siku ya jana aliwakumbusha tena na wakaambia kuna kitu ambacho nilichowaambia na kile kitu nilichowaambia mlifanya. Na kuna kitu ambacho mimi nitazungumza sasa, na mimi nazungumza tu kama mtumishi wa Mungu ama kama chombo ambacho kinatumika na Mungu. Labda unaweza kuwa mahali pale unipuuze, upuuze sauti yangu ama upuuze ile neno Mungu ameweka ndani yangu, lakini itakuwa ni sawa tu, kwa sababu lazima kwamba nifikishe ujumbe ambao Mungu amenipa. Mtu anayeitwa Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta wakati ule alitumika kama sauti ya Mungu. Alitumika kama sauti ya Mungu kuonya watu na kuwaambia mnapotea, lakini walimpuuza. Na sasa tena amerudia the same same thing. Na msichukulie tu neno la Uhuru hivyo hivyo. Uhuru anaponena Ananena kama sauti ya Mungu kwa watu, baadhi ya watu fulani ama baadhi ya kabila fulani, ya kwamba msirudie kitu mlichokifanya tena, kwa sababu walichokifanya walipotea. Na akarudi akaongea kwa viongozi wa kanisa na akasema kwa unyenyekevu, hakuonyeshea vidole kwa sababu niliona neno la kumwogopa Mungu ndani yake. Hakuwanyoshea vidole, aliwaambia watumishi wa Mungu, ninawasihi kwa heshima na nawaongelesha kwa heshima. Akawaambia msidhubutu kuwapotosha watu jinsi mlivyofanya. Wakati mlivyofanya mliwapotosha watu, na naomba tafadhali, wakati ujao msiwapotoshe watu tena. Tunapoangalia uchaguzi uliopita, watumishi wa Mungu wengi sana walifanya madhabahu yao kuwa ya siasa. Na jambo la kwanza, Uhuru hata kama yeye si mchungaji, hata kama yeye labda si wa kanisa ambalo si mtu anapenda kwenda kanisani sana, lakini aliwaambia watumishi wa Mungu, wacheni kuchanganya siasa na neno la Mungu. Kwa sababu unakuta kwamba mtumishi wa Mungu anapoitwa, anaitwa kwa sababu ya injili peke yake, haitwi kwa sababu ya siasa. Na unapokuona mtumishi yuko katika neno la Mungu na mara yuko kwenye siasa, basi huyo amepoteza mwelekeo na hayuko katika njia ya Mungu kabisa. Na tunapoona uchaguzi uliokwisha, watumishi wa Mungu wengi waliingia kwenye siasa. Na once unapoona mtu ameingia kwenye siasa, basi neema ya Mungu inaondokea. Mwezi kusema hamna macho. Macho mko nayo sasa. Mtaangalia watumishi ambao waliingia kwa siasa, nini kinatendeka kwao. Mtaona kama mtumishi wa Mungu aliyopatiwa neema kubwa ya nchi ya Kenya ambaye anaitwa Pastor Pius Muiru. Alipatiwa neema kubwa sana ya Kenya na Afrika. Lakini tu wakati alikanyaga mguu wake kwa siasa, basi neema iliondoka juu yake. Kuna mtumishi mwingine ambaye anaitwa Bishop Margaret Wanjiru. Pia alikuwa amepatiwa neema. Nilikuwa nakaa kwenye redio ninangojea kipindi kinaitwa The Glory is Here. Wakati huo hata kabla TV zijakuja, nilikuwa nakaa kwenye redio nasubiri kipindi cha Glory is Here. Na alikuwa anahubiri, unasikia kabisa neema ya Mungu imeshuka hapa. Lakini alipoingia tu kwenye siasa, neema ya Mungu imeondoka. Sasa kilicho ndani yake sasa, mdomo unakuta ni matusi na kunyakua viwanja vya watu. Neema ya Mungu iliondoka. Na mimi nataka tu kuongea na watumishi wa Mungu ambao wapo sasa. Kuna wengi sana wanapenda siasa. Na ukiona mtumishi anapenda siasa, elewa kwamba neema ya Mungu iliondoka juu yake kabisa. Haiko kabisa. Na ukiona mtu anashabikia siasa, kuna mabishopu unakutaga wengi wao tu unakuta ikiwa wakati tu tumbo zao zina njaa, wanafaa collars, ndio hao wamebebana wanaenda State House. Hawaendai kupeleka maombi. Na nataka niwafunulie wazi, hawaendai kupeleka maombi, wanapelekanga tumbo zao mahali pale. Na hao ndio tunayesema kwamba wasaliti ambao wamesaliti demokrasia ya nchi ya Kenya. Ni wale ambao wanasikia kwamba wamevalia ngozi ya kondoo lakini ndani yao ni mbwa mwitu. Itakuwaje wakati nchi inachomeka, wakati mambo inaharibika, watumishi wa Mungu badala ya kukusanyika mahali pamoja, mumuite nini, mumuite rais, muongee naye, mumwambie nchi inaharibika. Nyinyi mnaenda kumshabikia pale na kumpigia magoti na kusema nchi inaendelea sawa, kila kitu kiko sawa, na mpaka hata wengine wanatukana wengine wanaohubiri haki, wanaoita wengine ati antichrist kwa sababu wamekataa kuwasupport hao. Na leo nitasema kitu kimoja, sisi hatuko hapa kusupport maovu katika nchi ya Kenya. Tutaongea, tutapinga maovu yote hadi Yesu arudi. Maovu yote tutayakashifu katika nchi ya Kenya, na watumishi wote ambao wamemwasi Mungu nitazidi kuwakashifu mpaka wamrudie Mungu. Kuna watu ambao sitataja, si kuna makanisa ambayo sitataja ama kuna dini ambayo sitataja, lakini kazi yao ni kuwakaribisha wanasiasa kila Jumapili kwenye madhabahu, wanasiasa kila Jumapili siku ya madhabahu, kwenye madhabahu. Na wewe mtumishi yote unayekaribisha wanasiasa kwenye madhabahu, madhabahu yako Mungu neema ya Mungu iliondoka mahali pale na uliondoa wewe mwenyewe.
Na wakati mnapokaribisha siasa kwenye madhabahu, neema ya Mungu inaondoka na kanisa hiyo inabaki tu kama ukumbi peke yake. Na tunakuta baadhi ya makanisa hata watu watapigana, baadhi ya makanisa hata wachungaji watafanya jambo lolote, wataongea anything, watatukanana kwa madhabahu, hata watapigana hata kwenye madhabahu, kwa sababu neema iliondoka mahali pale. Ndio nakuta wengine wanafanya vituko na sarakasi kwa sababu neema ya Mungu iliwaondokea. So napozungumza hivi, mtu anayeitwa Rais Uhuru, neno ambalo anasema sasa anarejelea unabii alionena katika nchi ya Kenya na kusema kwamba mumepotea na mmepoteza mwelekeo, na amekuja tena, sauti yake msiipuuze. Sauti ya Uhuru ni sauti ya Mungu kwa sasa, ni sauti ananena kama nabii, na watu wanauliza kuna nabii yoyote ambaye hajaokoka? Na mimi nataka niwajibu leo, Mungu anaweza tumia chombo chochote kufikisha habari yake. Mungu anaweza tumia hata chombo ambacho hakistahili kufikisha ujumbe.
Na Pastor, tuliona pia Riggy G aliweza kuomba msamaha mbele ya Uhuru. Huenda sasa hivi wameshikana watu wa mlima, ambapo haikuwa inajulikana kama watakuja kwa pamoja na waweze kuzungumza lugha moja.
Kuna jambo ambalo nataka niliweke wazi kwa sasa. Hakuna maadui ambao ni permanent katika siasa hizi za Kenya. Na ukiona watu wanaoita wanasiasa, wanasiasa wana mchezo ambao ni wa kukanganya sana. Na ukimwamini mwanasiasa, muamini mwanasiasa at your own risk. At your own risk. Kwa sababu wanasiasa utakuta kwamba katika bunge wanapo debate kwenye bunge utakuta wako na nini, maoni tofauti. Lakini wakitoka utakuta hata wengine wanataka kupigana makonde, lakini unapowafuata kwenye mahoteli wanaona wanakaa mahoteli moja wanakula wakicheka. So mahali pale kwenye siasa wengi wako tu kwenye kazi, lakini si maadui. Na unapoangalia kile kipindi Rigathi alikuwa kwenye serikali, na mimi naongea kama mimi, Rigathi ndiyo ni sauti ya Wakikuyu kwa sasa, lakini kama kuna mtu alikuwa mbaya alipokuwa kwenye serikali alikuwa ni Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua alipokuwa kwenye serikali alikuwa ni mtu wa kulipisha kisasi kama rais wetu, kwa sababu wote walikuwa wanatembea ni watu ambao walikuwa na nia moja, ni watu walikuwa na sauti moja, na ni watu ambao walikuwa wanaelewana katika kila kitu. So akiwa mahali pale kwenye siasa unakuta kwamba kuna wakati aliamuru mbuzi za Uhuru ziende ziibwe na zikaenda zikaibwa. Kwa sababu ni mtu alikuwa ni mtu wa kisasi sana. Lakini ilipofikia kwamba yule mwenzake alipojitakia makuu kumshinda, basi ikawa sasa nao wakakusania mahali pale. So na walipokosana na akarudi pande hii, akaona sasa wakati amerudi pande hii alimkuta Uhuru yuko mahali pale, na akaona mshauri wa pekee ambaye anaweza kumshauri na aunganishe Wakikuyu pamoja ni Uhuru Kenyatta. So ikawa ni lazima aongee, amwite Uhuru na waweze kuridhiana ili jamii ya Kikuyu itembee pamoja na iongee katika lugha moja. Na hiyo ndio maana kitu kimefanyika ambacho kingeweza kufanyika kitambo. Na kuna kitu ambacho nasema kwamba kama Rigathi angekuwa bado kwenye serikali, bado kungekuwa na uadui kati ya Uhuru na Rigathi. Lakini wakati ametoka yuko opposition, hana other alternative. Lazima tu aridhiane na Uhuru ili sasa kabila la nini la Kikuyu za Wakikuyu liweze kuongea, waongee katika lugha moja na kura zao ziende kwenye kikapu kimoja.
Tumeona pia akionya kizazi cha Gen Z akiwaambia kwamba wang'adhie, kwa Kiswahili inamaanisha kwamba watulize hapo hapo, wasiende mahali pengine, wakae hapo hapo, watetee haki zao. Ni kumaanisha pia huenda kule mbele hakutakuwa kuzuri kwa Rais William Samoei Ruto. Maanake pia alisema yeye juhudi lake wakiwa na Raila Amolo Odinga ambaye sasa hivi ni hayati, ilikuwa ni kuunganisha Wakenya, na akasema kwamba kizazi kilipo kwa sasa ndicho ambacho kinafanya ile kazi wangefanya.
Kuna jambo moja naloongea kuhusu kizazi cha sasa. Kizazi cha sasa ni watu ambao wamefunguka macho, ni watu ambao wako na teknoloji ya hali ya juu, Ni watu ambao wanajua kila kitu katika nchi ya Kenya kinaenda namna gani, wanajua mashimo yote ya pesa ni mashimo aina gani, wanajua nani anaiba, wanajua pesa za Kenya zinatumika katika njia gani, kwa sababu ndani yao kuna wale watu wamesomea mpaka mahesabu ya nchi ya Kenya. Ni mtu anaweza kupatia hesabu ya nchi ya Kenya, anajua kwamba Kenya labda kwenye wizara fulani pesa zinatumika kiwango gani. Kwa hivyo zinapotumika zaidi, wanajua kwamba zimeporwa. Na tunapoangalia kwenye kizazi sasa cha sasa ambao anaitwa Gen Z, anaitwa Gen Z.
Gen Z.
Gen Z ni watu ambao wametelekezwa na serikali, kwa sababu serikali iliyopo ni serikali ya wazee, ni serikali ambao ni wale wazee ambao wamekuta kwamba wamekalia kwenye viti na wanataka kukula mpaka wakufe na pesa kwenye mifuko yao. Kuna wengine wana pesa kwenye mabenki wamejaza mapema, hata wengine wana mapesa kwa hata kwa na magunia kwenye manyumba yao, lakini unakuta kwamba huyu mtu anaitwa Gen Z kupata kazi pia ni shida, maana unakuta kwenye maofisi unakuta nafasi ziko ni nyingi sana, lakini wanaowekwa pale ni watu ambao wameshiba. Kwa hivyo unakuta kwamba serikali sasa haina ni kitu ambaye haina malengo mazuri na vijana wa kisasa, na vijana waliahidiwa mambo mengi sana na wakaona sasa walidanganywa. Na hakuna kitu kibaya sasa kama udanganye kijana wa sasa ambaye ako na akili nyingi kumshinda. Unapomdanganya unaweka chuki ndani yake, maana waliangalia na wakaona sasa wanadanganywa, na kwa sababu hawajadanganya Mkikuyu wakawacha Masai, wamedanganya vijana wote katika nchi ya Kenya, iwe Mkikuyu, Masai, Mluya, Mjaluo, Mgiriama, Mtaita, Mkisii, Mkalenjin, wote wanajua tulidanganywa. Na walipojua tulidanganywa na wamefika mahali wanaongea lugha moja, na katika kuongea lugha moja inamaanisha kwamba wanatafuta haki yao na wana haki ya kutafuta haki yao. Na kama kuna mahali ambapo rais alikosea ni kutoshirikisha vijana katika kujenga nchi. Maana alipoingia mahali pale waliingia tuna wakagawana mamlaka, wazee kwa wazee, na wa vijana wakasahaulika kabisa. So vijana wanaona kwamba hawana nafasi katika serikali hii ya Kenya, na wanapokuta hawana nafasi sasa, unakuta kwamba nao wameunganika mahali pamoja, wanaongea na sauti mmoja, na ndio sababu wanatafuta mtetezi wa kuwatetea. Na atakapopatikana mtetezi, hao vijana huyo ndiye watakayechagua, kwa sababu vijana sasa wanataka mtu mtetezi, hawataki mtu wa kuwadanganya. Wamedanganywa muda wa kutosha. Maana unakuta hata serikali ilipoingia hakuna mradi yoyote imekuwa pale ya kumfanya kijana aonekane ni mtu. Unakuta mambo ambayo yanayefanyika sasa katika serikali mengi ni ya kuwafaidi wazee, si ya kuwafaidi vijana. Kwa sababu jambo la kwanza, wewe sema vijana wote katika nchi ya Kenya watafanya kazi ya mjengo. Kuna wengine wamesoma, wengine ni injinia, wengine ni walimu, wengine ni madaktari, lakini unataka kulazimisha watu wafanye kazi ya mjengo. Sasa unaona kwamba ni kuwadharau, ni kudharau taaluma yao, ni kudharau masomo yao, na wamefika mahali wakaona kwamba wanadharaulika. Na wakati wameona wamedharaulika, basi ndio sababu wameamka vijana, wamefungua macho yao na wanaongea katika nia moja. Unapokuta Uhuru anawaambia endeleeni kuongea, ameona msimamo wao na akaona vijana wanaongea katika nia moja na kabisa wameamua kutafuta demokrasia yao.
Tuliona pia anaonya makasisi, pastors, bishop na akawaambia kwamba waache mambo ya siasa, wafanye kazi ambayo Mungu aliwaita. Na tunakumbuka kwamba wakati ambapo Uhuru Muigai Kenyatta alipokuwa akienda retire, akipumzikia uongozi wa hapa nchini Kenya, alisema kwamba yule mtu atakuja na maneno mazuri, hata kanisani atakuja na Biblia atalia, na kwa kweli alifanyika. Lakini sasa hivi watu wanalilia kile ambacho waliambiwa. Labda amemaanisha kipi kwa wale watu ambao wanahubiri neno?
Kuna siku hizi kuhubiri neno, watu wengi sasa wamepuuza hata lile neno lililohubiriwa kitambo, lile lililohubiriwa na manabii, lililohubiriwa na Yohana na lililohubiriwa mpaka na Yesu mwenyewe, kwa sababu sasa wamekataa lile neno ambalo ni la ufunuo, lile neno ambalo ni la Roho Mtakatifu. Wanataka maneno yao ambayo wameenda wakayasomea wakapata madigrii. Na unakuta sasa kuna mtu ako na digrii ya knowledge ya neno la Mungu, lakini hana nini revelation. Kuna mtu ako na digrii lakini hajajazwa na Roho wa Mungu. Eh? Na maandiko yanasema kwamba Mungu ni roho, wanaomwabudu wamwabudu katika roho. Lakini unakuta kwamba kuna watu wako na madigrii ya Bible College, na ndio sababu wanashabikia kwamba makanisa yote ya kiroho yafungwe, ibaki wachungaji wa madigrii peke yake na ambao wako na madiploma na nini na masters. So wamefungia hao wahubiri ambao wameitwa na Mungu, wanataka kufungiwa sasa. Wale ambao hawajaitwa, wale ambao wamesoma knowledge peke yake. Na ndio unakuta sasa nao wengi ambao wanapigia upato serikali iliyopo kwa sasa si watu ambao ni wa Pentecostal churches. Naposema kanisa ambalo Yesu aliwacha kanisa la Kipentekoste. Hakuacha kanisa lingine, aliwacha kanisa la Pentekoste, kwa sababu anasema kwamba siku ya Pentekoste, katika Biblia anasema kwamba siku ya Pentekoste walikuwa katika chumba cha juu, na katika roho ya chumba cha juu walianza kuongea na lugha tofauti. Sasa namuonyesha kwamba Roho Mtakatifu alishuka siku ya Pentekoste. Kwa hivyo inamaanisha kwamba mchungaji yoyote anayehubiri ambaye ni Mpentekoste, kuna injili ambayo imetokezea sasa ya Antichrist ambaye haitaki kanisa la Kipentekoste, inataka makanisa haya mengine ambaye hayataki Roho Mtakatifu, ambaye mchungaji anaweza hubiri tu na aende akunywe pombe, ambaye anaweza kuwa tu anahubiri na pale na ako na mke wa mtu ama ako na wanawake kama 10 ama nini 20 pale, anaweza fanya jambo lolote, lakini yeye tu ako na degree. Hiyo ndio wanashabikia sana katika nchi ya Kenya. Na hao wachungaji hao ndio wamejaza wanasiasa kwenye madhabahu yao. So Uhuru alikuwa anazungumzia hiyo, hao wanasiasa ambao wamejaza hao wachungaji ambao wamejaza wanasiasa kwenye madhabahu yao. Ukiangalia sasa Jumapili, angalia tu madhabahu yote ambao wanasiasa wamejaa mahali pale. Mchungaji anajuanga sadaka siku hiyo itakuwa mingi, siku hiyo ataachiwa bahasha kubwa. Na wengi sana nabishana, namwambia Sunday kuja hapa, Sunday kuja hapa, Sunday kuja hapa, Sunday kuja hapa. So swali mimi nauliza hivi, kuna makanisa ama sasa na, labda kuna makanisa mimi siyashabikia ama siyatetei. Wakati mbona swali ni moja hivi, mbona wakati ambapo rais alienda kutembea katika kanisa la Bishop Lai Mombasa, mbona Lai hakumpatia madhabahu azungumze juu yake? Mbona hakumpatia kiti cha mbele akae kwenye kiti cha mbele? Na alipoongea aliongea na akakashifu corruption na akakemea dhambi, na hiki kitu hakikufurahisha rais wa Kenya. Na watu wanataka kwamba madhabahu ambao wanasiasa wanataka madhabahu ambao watakaribishwa waende akae kiti cha kwanza. Na unajua namba kubwa ya wanasiasa mikono yao imejaa damu, na sababu mikono yao imejaa damu, wanapoingia kwenye madhabahu wanajisi madhabahu, na ni kitu kinyume sana na kazi ya Mungu, kinyume na neno la Mungu, kinyume na mapenzi ya Mungu. Wanasiasa wanapokanyaga kwenye madhabahu, yale madhabahu yanajisika kwa sababu mikono yao imejaa damu. So namaanisha kwamba alikuwa anamaanisha kwamba watumishi wa Mungu wameitwa kwa sababu ya kazi ya Mungu. Mtumishi wa Mungu hajaitwa kwa sababu ya siasa. Mtumishi wa Mungu hajaitwa kufanya kampeni. Mtumishi wa Mungu hajaitwa kusema fulani ndiye anafaa kuwa president. Hapana. Yeye ni atoe unabii kama jinsi ambavyo mimi huwa natabiri. Nasema sasa siasa zijazo lazima watu wakuwe macho, kwa sababu atakayepita saa hizi, na narudia tena, na mimi natabiri kila wakati, atakayepita urais sio rais wetu Ruto. Atakayepita urais ni mtu mwingine tofauti sana, na ndio sababu kwamba muombee nchi ya Kenya, kwa sababu rais atakaposhindwa hatakubali. Ndio maana nasema kwamba muombee nchi ya Kenya. Haya basi, na kwa hiyo unayenitazama mahali pale, niwaambie kwamba tuna foundation ambayo inaitwa Penina Rasugu Foundation, hiyo kwenye slums. Na hiyo foundation ni ya kusaidia wamama kwenye slums, ya kusaidia watoto kule kwenye slums na kusaidia wasiojiweza. Na huko mahali pale Mungu amekubariki. Ni vizuri kwamba hawa watoto ama watu kwa slums pengine wakumbuke unapokula, wakumbuke pia na bando moja ya unga, wakumbuke hapa hata na mbio na nguo. Kuna watu wana nguo nyingi kwenye wardrobe.
Gawanya zile nguo, chukua kiwango fulani, letea hawa wamama kwenye slums na itakuwa mzuri. Na wewe kwa mahali pale labda unahitaji ushauri wa kiroho, si mambo na kisiasa. Unahitaji ushauri wa kiroho ama kuna mambo ambayo yanakusumbua na uelewi ni nini ambacho kinafanyika juu ya maisha yako. Nipigie namba kwa sababu ya ushauri. Usinipigie kwa sababu ya siasa, kwa sababu ya ushauri. 0722744672, 0722744672. Shalom, shalom, shalom.